Wa kanisa la Joy Springs Soul Winning Church lililo eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, sasa wanataka uchunguzi kuharakishwa kuhusiana na kifo cha mhubiri wao Askofu Francis Mwigoru Kaigunye aliyepatikana ameuawa Ijumaa asubuhi. Maiti ya kasisi huyo ilipatikana ikiwa na majeraha mabaya kilomita 300 hivi kutoka nyumbani kwake eneo la Kiganjo. Kulingana na kakake mwenda zake Samuel Njuguna, maiti yake ilikuwa na majeraha ya panga huku kichwa chake kikiwa kimegongwa na kifaa butu, dalili za kuonyesha alikuwa ameuawa. Kufikia sasa hamna mshukiwa yeyote ambaye amekamatwa kuhusiana na mauaji hayo.
Alikuwa anauawa kwa njia ya unyama sana, kwa sababu alikuwa amekatakatwa kichwa, amepondwa na chuma kichwa. Kwa hivyo nikaona hiyo si ukora ya kawaida, hiyo ni kama njama ilikuwa tu ya kumuua.
Mtumishi wa Mungu Bishop alikuwa baba yetu. Tuko na huzuni sana kwa sababu tulikuwa tunampenda sana, alikuwa mtu wa watu, na yeye si mchungaji tu wa kanisa la Joy Spring, lakini ni mchungaji wa wachungaji wengi na ni mchungaji wa kijiji hiki chote na makanisa mengine ambayo tuko nayo ambayo iko na wachungaji wengine. Tulikuwa tunampenda, tumehuzunika. Jambo lile ambalo tunaomba ni kwa sababu tulisikia ya kwamba aliuawa na mikora.
Hivyo sisi tunamuitanga baba wa kanisa katika kijiji hiki cha Juja Farm. Kwa hivyo ni mshtuko ambayo umekuta kijiji chetu, ambacho tunaweza omba serikali tusaidie kujua mwenye amefanya hiki kitendo ili na yeye aadhibiwe ipasavyo, na tunaweza furahi.
Na tukivuka mipaka hadi taifa jirani la Tanzania ni kuwa Daktari John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, amethibitishwa na chama chake cha CCM kuwania nafasi ya urais kwa awamu ya pili katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Halmashauri Kuu ya CCM imeamua wajumbe 1822 wamepiga kura ya ndio kuthibitisha Daktari John Pombe Magufuli kuingia kinyang'anyiro uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu.
Niwaombe ndugu zangu, tukimaliza hapa twende kwa mshikamano mmoja, tukashikamane. Tuna kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu. Maadui wanaimezea mate kwa sababu ina rasilimali za kila aina. Uwezo wa kuyafanya yote haya tunayo kwa sababu fedha zipo. Twendeni tukasimame imara, tukakisimamie chama chetu, tukaeleze mafanikio kila mmoja katika eneo lake. Tutakuwa tumejibu hoja za msingi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Daktari Magufuli hakuwa na mshindani ndani ya chama chake CCM, na unapowadia uchaguzi anatarajia ushindani wa vyama vyenye ushawishi kama ACT Wazalendo na Chadema. Huko visiwani Zanzibar, Rais Daktari Mohamed Shein anahitimisha miaka 10 ya utawala na mrithi wake anatarajiwa kuwa Daktari Hussein Mwinyi ambaye ameidhinishwa na CCM miongoni mwa watiania 32 waliowania nafasi hiyo ya juu visiwani humo.
Rais wa tatu niliyofanya naye kazi ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini niseme pia kwamba nimejifunza mengi kutoka kwako. Kuwa na wewe kwa miaka hii mitano kumenifanya nijifunze mengi katika uongozi. Na nadiriki kusema huku ninakokwenda nitakuwa kiongozi bora kwa sababu ya niliyojifunza kutoka kwako.
Daktari Hussein Mwinyi, mtoto wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili Tanzania Ali Hassan Mwinyi, kabla ya kuidhinishwa amehudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama waziri wa ulinzi. Wakati huu homa ya uchaguzi ikiwa juu, vyama vya upinzani navyo vipo katika mchakato kusimamisha wagombea, lakini vyama vya TLP na UDP tayari wamebariki na kumuunga mkono Daktari Magufuli wa CCM. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na viongozi wa makanisa kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, wameendelea kuitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti yanayofaa kuzingatiwa kuwezesha ufunguzi wa maabadi. Masharti kuhusu kufungiwa nje kwa waumini wanaozidi umri wa miaka 58 na kuwepo kwa idadi ya waumini 100 pekee kwenye kila ibada ndiyo yanayoleta kizungumkuti.
Imeonelea sisi tusije tukaingia kanisani. Ninauliza kama ingewezekana serikali turuhusu, maana sisi, mimi ndio nina maono ya kanisa ile, na nikiwa na kanisa ile na nikiachiliwa nikose kuingia kanisani ile, maana mimi ndio nina maono ya kanisa ile, ile kanisa itarudi nyuma.
Vijana wamekataa kwenda kanisa, wale wamebaki kanisani ni wa hiyo miaka. Kwa hivyo hiyo ni kama kusema kanisa isiende. Kwa hivyo ningeuliza hiyo komiti ikae chini tena na iruhusu wazee kwenda kanisani, kwa sababu wakati unasema wazee wasiende kanisani na kwa baa usemi wale wa 58 years wasiende kwa baa, wasiingie kwa supermarket.
And we have agreed with the bishops that when the churches do open, there is need to wash hands, there is need to wear masks, and there is need to keep social distance. So, and also I have promised that my foundation is going to provide them with tanks that they can use for storing water, for washing their hands. But also the responsibility lies with them so that they can ensure whoever comes to church has observed.
Na kwingineko, wakazi mjini Busia wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya kaunti ya Busia kukamilisha na kuboresha eneo la bustani almaarufu Green Garden ambalo kwa sasa limesalia msitu na vijana kutumia kama mahali pa kufanyia maovu. Wenyeji hao wamesema kuwa licha ya kaunti hiyo kuwafurusha wafanya biashara waliokuwa wakitekeleza biashara katika bustani hiyo miaka miwili iliyopita kwa lengo la ukarabati lililogharimu serikali ya Gavana Ojaamong shilingi milioni 7, eneo hilo limesalia kuwa makazi ya wanyama hatari kama nyoka na danguro la kufanyia ukahaba.
Hii Green Garden ilikuwa na watu ambao walikuwa maintain hapa na walikuwa nalipa ushuru, na sasa ni bush, na ni ajabu ya kwamba ni kitu ambako iko katikati, ni central place ambao ofisi ya senator iko hapa, ofisi ya governor iko hapa, machoni tu mwa hii Green Garden. Alafu ukirudi nyuma huku unapata ofisi ya county assembly iko hapa, ambao huduma wa watu wetu MCA wanafanyia hapo kazi. Alafu ukigeuka ukiangalia sehemu hii unapata ofisi ya county commissioner iko hapa. Naibu gani hii ambao inafanywa na watu wa Busia? Imegeuka sasa ni lodging. Hii mahali hapa isafishwe, wakuja wafyeke, wafanye kuwe clean na warudishe watu ambao walikuwa wana maintain hii area.
Naomba waziri wa lands, tafadhali, hapa mlitenga pesa ya mwananchi mlipa ushuru almost 7 million ambapo zimeshatumika. Tunaomba ikiwa huyu contractor huo muda ambao mlimpatia hajamaliza kazi yake, basi mumsummon arudishe pesa, mpeane contractor mwingine.
Baada ya kuweka milioni 7 katika Green Garden, imerudi imekuwa sasa msitu. Hii maneno inatendekea kwa msitu, na serikali ambayo iliweka hizo pesa, pesa ya mwananchi ambayo ni serikali ya county government ya Busia, mbona haitengeneze hapo ionekane pale pazuri, pale pa maridadi, watu hata wanaweza kufanyia mambo ya harusi hapo, mambo ya kufanyia mambo ya kuchukua picha, hata mtu anaweza kwenda hapo na apumzike. Lakini sasa imekuwa msitu.
Haya, tunatumai Gavana Ojaamong amesikia kilio cha wakazi wa kaunti yake. Tusonge mbele ambapo wenyeji wa Kiambu, wengi wao wanaoishi kwa umaskini, wanalaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kile wanadai ni kukosa kuwafikishia chakula cha misaada. Baadhi ya wenyeji hao kutoka Juja, Witeithie na Murera wanadai hawajawahi kupokea chakula cha misaada licha ya kuwa kaunti hiyo hupokea misaada ya mamilioni kutoka kwa wahisani. Walizungumza wakipokea misaada ya chakula kutoka kwa aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti hiyo, Ann Nyokabi.
Hata tunauliza Bwana Nyoro, si akuje tu siku moja tu atusalimie, na huku tuko na shida. Hata maji, matanki iko pale stage hainaga maji.
Tunauliza sisi ni wa wapi? Sanitizer hatujaipata, mask tunasikia kuna mask zinaitwa Kiambu County, huku Witeithie hawezi pata mtu naye, zinapewa kina nani? Na sisi ni wakaaji wa Witeithie.
Taka hiyo ya kaunti tumeandika watu wengi, majina inaenda huko, lakini hakuna kitu tunapata. Watu waletewe chakula wakule na wafanye kazi, si ati waletewe wakae kwa nyumba, waletewe chakula na wafanye kazi. Ndio wale hawana kazi tunaweza kuwapea hiyo chakula wakakula siku mbili. Kama ni unga, mtu akiwa na watoto wengi anakula, anawapea siku mbili ama moja.
Kama ni Nyoro, Mheshimiwa Nyoro akikuja na chakula anajipeania yeye mwenyewe, juu akipea watu wale watu wameamini, hakuna chakula anapeana. Wanapea watu kama 10, chakula hiyo ingine hatujui inaenda wapi.
Tangu corona virus ikue, tujawahi kuona mtu akitutembelea upande wa Kiambu County akisema asaidie watu wake na chakula, lakini leo tumeshukuru sana. Mungu amsaidie, amuongeze miaka ya kukaa, kwa sababu tukikuwa na mama kama huyo ni shukrani kubwa sana.
Tumekuta zaidi ya familia 100 wakiwa nje, na tumeamua ya kwamba hii chakula tuchukue, badala ya kupatia kila mtu unga kama nne nne, sasa tuwapatie mbili ndio kila mtu aweze kupata. Na tunaomba serikali ya kaunti, kwa sababu chakula iko inapeanwa na watu ambao wako na mambo mema katika kaunti, wamejitolea, tafadhali wafike huku mashinani waweze kupeana chakula, kwa sababu ni kweli kuna njaa sana.
Wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wanalalamikia ongezeko la visa vya ujangili hasa maeneo ya Olmoran na Ng'arua. Kisa cha hivi punde ni mauaji ya mwalimu mmoja wa shule ya msingi aliyedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki ambao walidaiwa kuwaibia zaidi ya mbuzi 18 kutoka nyumbani kwake. Sasa wanamtaka waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuingilia kati na kuhakikisha vyombo vya usalama eneo hilo vinawajibika.
Ningelipenda kuuliza serikali kubwa na Matiang'i, uhakikishe ya kwamba umetembea Laikipia ili ujue ya kwamba NPR ambao walichukua bunduki zao ndio walikuwa wameshikilia uhai wa wananchi wa Sosian. Na ukuje uulize kiundani ili wakati tutakaporejesha utaturejeshea utajua ukweli wetu, kwa sababu sisi tunataka NPR. Haki yetu ni NPR, Mungu wetu wa Sosia ni NPR, ndiye alitufanya tuishi na tunue mali. Hizi zimeanza kwenda na vijana wasomi wameanza kuuliwa.
Hata leo hii hiyo mabunduki hamjaweka namba, na kuna wakora wako na mabunduki mamia na mamia hapa na mtowi na mliondoa ile ilikuwa inasaidia wananchi katika sehemu hii. Kwa hivyo mimi naomba Matiang'i ufike Laikipia tukuone, ndio ujue shida ambayo iko Laikipia. Na wewe ndio minister ambayo unaangalia mali iko na shida, lazima uende huko.
Tumehisi machungu sana kwa ile kijana ambao yeye ndio kiongozi ambao ulikuwa tunatarajia ama tunatasamia miaka zingine ijazo. Ikawa mtu anaweza kuja akamuondoa kwa sababu ya mbuzi tu, si hata nini, sio kitu ambao hata kwa sababu kama alikuwa na haja na mbuzi angechukua mbuzi. Amechukua uhai ya mtu kwa ajili ya mbuzi. Hiyo mbuzi hata ina maana, hatuoni maana kwa sababu hakuna kitu inasaidia.
Wizi imekuwa juu, hatuoni hatua yoyote ile ambaye serikali inachukua. Baada ya wizi kufanyika mahali hapa, kutoka hapa mpaka kwa police station ambaye mahali polisi wako ni chini ya kilomita 1, lakini ilichukua karibu 12 hours kurespond.
Kutoka tunauawa kama ndege wa angani. Hatuna mwelekeo. Kenya sisi ni wanani? Sisi hatuko Kenya. Hao watu wanaua sisi hawajulikani, wanatoka mbinguni. Sisi marafiki zetu tu hapa. Sisi tutapita wapi kama Wakenya? Tuko na serikali, tuna viongozi. Baadhi yao tu tuliona siku ya kura. Baadhi yao ndio wako pamoja na sisi. Na Waswahili wanasema anayekufaa kwa dhiki ndio rafiki.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa inayofungamana na msambao wa virusi vya korona ni kwamba mfanyabiashara wa umri wa miaka 62 aliyekuwa mgonjwa wa kwanza wa korona kuthibitishwa kaunti ya Isiolo sasa anasema amepitia unyanyapaa wa hali ya juu na hasara baada ya wahudumu wa afya kwenye hospitali ya Garbatula alikokuwa amepelekwa kutengwa, kumpiga picha na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Osman Sharif sasa ameamua kuchukua hatua za kisheria kwa nia ya kupata ridhaa kutoka kwa serikali ya kaunti ambayo ndio mwajiri wa wahudumu wa afya kwenye hospitali hiyo.
Mtu ile kwanza kutangazwa kama ule amepatikana na mgonjwa wa corona. Sasa mimi nalalamika kuhusu wale walinipiga picha wakasambaza picha yangu kwa internet, kwa WhatsApp na kwa social media. Na pia nalalamika kwa county government kwa sababu hiyo madaktari ni wafanyikazi yao iko chini yao. Mimi niko na mpango ya kupeleka county government kotini, hata nimetayarisha wakili yangu ako Nairobi, anatayarisha kuandika barua na kutuma barua kwa county government.
Kuna makosa kubwa ilitokea hapo, vile mzee walipiga picha na nini na nini, hiyo ilikuwa nidhamu mbaya. Kwa hivyo hii kitu ingine ikitokea, nataka kuhimiza kwa wale wafanyikazi ya hospitali, kwa wale vijana ambao wako karibu na mgonjwa ile atakayekuja, hata Mungu asituletee, lakini ikitokea, tafadhali tuweke siri ya kila mtu. Na mimi nasimama hapa kusema pole kwa familia, kwa Osman Sharif na familia yake na kila mtu yake. Mimi naomba msamaha kwa sababu hiyo ni sio kitu inapaswa kutendeka. Hiyo sio, hakuna makosa yako naye mgonjwa, inatokea kwa kila mtu.
La vijana wa kukodiwa leo asubuhi limezua rabsha katika afisi za makao makuu ya chama cha Ford Kenya eneo la Kilimani jijini Nairobi. Kulingana na walinzi kwenye afisi za Ford Kenya walioshuhudia tukio hilo, genge hilo lilisafirishwa kwa pikipiki kabla ya kutekeleza uvamizi. Walinzi wanasema walikabiliana na genge hilo lililokuwa limejihami kwa silaha butu na kulifurusha. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kilimani walipofika hawakufaulu kumnasa yoyote kwa vile genge hilo lilitoweka baada ya kutekeleza uharibifu.
Kupanda ukuta yote. Wale
It was around 10 a.m. in the morning when a group of goons came on motorbikes and tried to gain entry at this place. They have destroyed everything. They wanted to come in, but we tried to repel them according to my security people. We tried to resist them. So they tried to come in, but we tried to make them away. So they have broken everything. You can see the windows here, the glasses. Even we have the jembe handles which they were carrying. We have just tried to get from them. So these are a political witch hunt, and I'm very sure the people have sent these boys, we know them, are just the same opposing camp, as you know what is happening currently in for the Kenya politics.
Kuna wale wenye tumewajua kwa hao magoons. Tumewajua na ni vijana wamepewa pesa shilingi 500 500 na ni vijana wa Munyinyi. Even wanafanya kitendo kama hiyo, wa Munyinyi and Seli. Wasigawe watu wa Western. Watu wa Western round hii tumeshikana na tuko kitu kimoja na tutaenda mbele. Ndio maana sisi tuko hapa. Hatuko hapa juu ya pesa.
Na mbunge wa Lugari Ayub Savula amewasuta vikali gavana Wycliffe Oparanya na waziri Eugene Wamalwa kutokana na misururu yao ya mikutano katika eneo la Magharibi kwa kile amesema wawili hao wana nia ya kupotosha jamii ya Mulembe. Savula alisema haya nyumbani kwake Umboko Milemba, mbunge wa Emuhaya, kaunti ya Vihiga, kwenye mkutano uliowaleta pamoja kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi.
Nimesikia wale wenzetu wawili wala wanatuhangaisha, wala wanatembeza uvumi humu, wako kule Bungoma leo. Mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya raundi hii tusimame imara. We are focused kwa kiti ya president. Lakini kuna watu wawili dunia hii. Kuna missionaries na mercenaries. Missionaries ndio hao wawili wamekaa hapa. Hao ndio missionaries. Wale wengine wawili ni mercenaries. Tunaelewana? Pull him down. They want to pull Musalia down. They want to pull Wetangula down. Lakini mimi mtoto wa pasta nawaambia riswa haitawezekana. Raundi hii tumefocus, tunataka tuchukue uongozi.
Na Wakenya hususan wakazi wa Nairobi wametakiwa kufanya utafiti wa kutosha kabla ya kufanya uamuzi wa kununua nyumba au shamba hapa Nairobi ili kuepukana na matapeli. Huu ni ushauri ambao umetolewa na viongozi wa kampuni moja ya kuuza nyumba ya Mizizi Africa Limited wakati wa kongamano la kufunza umma kuhusu uwekezaji kwenye sekta ya nyumba na shamba.
Na tunajua tulianza na maombi.
Haya, kujeni, kujeni tafadhali. Na hawa watoto wa kidance tafadhali tunawapigia makofi.
Ukiamua kufanya kitu lazima pia uchunguze, uangalie vizuri kama kuna utapeli mahali. Hata ingawaje wale watu wengine wamekuwa wakipoteza pesa zao, it has been very unfortunate, but tuna imani kwamba Mizizi wametuhakikishia kwamba kwa ile wakati wametuambia watakuwa wamemaliza na watatupatia hizo nyumba on time.
Nikapatana na huyu mwenye alikuwa ananiuzia nyumba, niliweza kwenda kwa ofisi nikapatana na director. Mimi mwenyewe na dhamiri zangu kama kitu si mzuri huanga inanikataza. Kwa hivyo nilipoenda pale nilisikia tu roho inaniambia nunua, nunua. Unaona, na roho inaniambia hao watu ni watu halali, kwa hivyo si wale conmen kama wale.
Na zaidi ya vijana 2600 wa kike na kiume wanatarajiwa kusajiliwa kwenye mpango wa kazi mtaani kaunti ya Samburu kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Kamishna wa kaunti ya Samburu John Korir amesema vijana hao wa kati ya miaka 18 na 35 watasajiliwa kutoka maeneo ya Maralal mjini, Kisima, Suguta, Marmar, Wamab na Sereolipi, Mati Baragoi na South Horr. Hatua hii inatarajiwa kuwapiga jeki vijana wengi, wengi wao waliopoteza ajira kutokana na makali ya korona.
Kila kategori ya wananchi wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Hivi majuzi rais wetu alionelea kuzindua mpango ya kazi mtaani ili kuweza kuajiri vijana iweze kuwasaidia wakati huu wa corona. Na siku ya leo tunasajili vijana ambao watakuwa wakifanya kazi hapa Samburu kwa muda wa mwezi 6. Tunachukua vijana kati kuanzia 18 years mpaka 35 ambao watakuwa wakifanya kazi mtaani.
Ningeomba tu serikali yetu tukufu iweze kuelewa kwamba vijana wa Kenya ni wengi, na hata wa Samburu pia nikisema ni wengi, na wengi wao hawana kazi.
Wakazi wa Lwero katika eneo bunge la Ugenya kaunti ya Siaya wamelalamikia ukosefu wa zahanati, barabara mbovu na kutengwa kimaendeleo na viongozi wa eneo hilo. Wenyeji hao wamesimulia kuwa shule ya msingi ya Lwero haina vifaa vya kimsingi ikiwemo maji na uwanja, hata mwalimu mkuu ambaye amehitimu, huku akitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuwasaidia wakazi hao. Pia wameonyesha kidole cha lawama viongozi wa eneo hilo kwa kuwatenga na kutoikarabati barabara ya kuingia shuleni.
Ukiangalia sehemu ambayo imejengwa shule ni kidogo sana, kidogo sana. Hata ikitokea ya kwamba kuna mkutano mkubwa, watu wanashindwa namna wanaweza wakakaa. Shule serikali itukumbuke katika upande wa shule ili upanuzi ufanyike, nafasi iwe ya kutosha. Nyingine ni kwamba barabara ya kuingia senta hii hatuna. Ilianzishwa barabara ya kuunganisha kijiji cha Draho. Kijiji cha Draho ilikuwa tuunganishwe na hiyo barabara, na iliyo barabara tingatinga ilipitia safari moja tu peke yake.
Shule yetu haina kiwanja, hakuna maji. Hii shule imefinyika, ni kidogo, hata watoto vile watakaa social distance ndani ni ngumu. Barabara, hatuna barabara ya kuingia kwa hii shule, hatuna barabara ya kuingia kwa hii center. Hii shule na barabara na hospitali na hii soko yetu imeshindwa kuendelea kwa sababu barabara hatuna.
Ningeomba serikali mahali pamoja tu watuangalilie mambo ya uwanja, sababu hii shule ni ya umma. Hii shule ya umma hatuna uwanja. Chenye serikali inaweza kutusaidia ni mambo ya uwanja. Jamani, tunaomba waziri wa elimu ambaye inatoka huku sehemu ya Siaya atushughulikie hiyo maneno. Hiyo tu ndio tunaomba zaidi.
Hospitali imejengwa hapa sasa karibu miaka 4. Hatujaona wauguzi, hata hakuna muuguzi.
Vile tunaweza kutoka hapa hata kufika kule Ukwala ni ngumu, mpaka uode mwenye pikipiki. Mvua ikinyesha hakuna jinsi unaweza kufika. Ni shida kwa sisi wa kazi wa hapa.
Na kufikia hapo mtazamaji, tunatamatisha taarifa za Mbiu Weekend, lakini mwendo wa saa 11 Mwalimu Frank Otieno atakuwa anaingia na kipindi Dau la Elimu. Leo hii atakuwa anazungumzia swala zima kuhusiana na masaibu anayopitia walimu katika shule za binafsi na hususan wakati huu ambapo hawapokei mishahara kutokana na msambao wa virusi vya korona. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kutazama vipindi vyetu vya KTN News.